Huenda wewe na mimi tunalifahamu kwa jina The Crying Stone, ila wenyeji wanalifahamu kama Ikhonga Murwi katika jiwe hili ambalo linalia. Mwanahabari wetu Brenda Wawire anabaini ni mila zipi na tamaduni gani zinazozingira jiwe hili.
Isukha kati ya eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kuna jiwe la aina yake lenye jina Ikhonga Murwi ama the Crying Stone. Je, unaelewa kwa nini jiwe hili liliitwa the Crying Stone? Unapozuru Isukha kati ya eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kuna jiwe la aina yake lenye jina Ikhonga Murwi ama the Crying Stone. Je, unaelewa kwa nini jiwe hili liliitwa the Crying Stone? Lilian Makuba, mwongozaji wa watalii, atatuelekeza kwa haya yote.
So when the rain rains, the header part there will accumulate those waters, and because it's a marking bench for all birds in the world, the birds will also praise that water, making a black rolling mark down that you are seeing at my back. These eucalyptus trees, they have interfered with the water table of this place that was making our handsome crying stone to cry throughout the year.
Ni jiwe la aina yake, baadhi ya wanajamii wa Isukha wakiamini kuwa jiwe hili ni kiongozi wa zamani wa jamii ya Isukha ambaye kutokana na ukatili wake aligeuka kuwa jiwe, uchungu huo ukimfanya adondoke machozi.
The history of this stone, we are being told that the crying stone was the king for Isukha people. As much as he was a cruel king, we have managed to travel and reached at the stone that is in a form of the ship, and the ship that the king used to travel inside. And the rope that I'm holding, this one, it's indigenous rope produced from this tree called Shikangania, the hardest in Kakamega. So most people will come, put here their legs, hold the rope, and they will support themselves up to the upper part. While they are doing like that, they are trying to demonstrate the way the king was taking his goods up and also lowering them down.
Mara kwa mara kuna sauti ambazo kutoka kileleni mwa jiwe hili, wengi wanaofika kulizuru husalia na maswali chungu nzima kuhusu miujiza yake.
You might likely get a sound coming from the header part. I think we will also agree that the stone doesn't produce sound. So there are the birds up there producing the sound.
Kisayansi, jiwe la Ikhonga Murwi linadaiwa kushinikizwa na nguvu ya mvuto, yani force of gravity, iliyolisukuma kutoka mlima Elgon na jiwe hilo kutoa eneo la Isukha huku mabaki yake yakitoa eneo la Nyanza.
Before volcanicity to occur, we must have a mountain nearby. And within the Kakamega, Kisumu, Bungoma, Eldoret, Busia, Uganda, we have Mount Elgon. That's the only nearest mountain within us. So we are being told that this force of gravity moved all the way from Mount Elgon, and it was moving in a form of a hot magma, forming this handsome crying stone with another beautiful seat at Kisumu called Kit Mikayi.
Upande wa nyuma wa The Crying Stone kuna pango linalofanana na nyumba ya Manyatta, ikiaminika kuwa ni makao ya mfalme huyo katili.
At my back, we have a beautiful stone. It's in a form of a Maasai house. So many people will come here and they like seeing the place because the stone is resembling like a Maasai house called a Manyatta.
Karibu na jiwe hili kuna mapango matatu, yote yakiwa na majukumu tofauti kwa jamii ya Isukha na hata baadhi ya jamii mbalimbali. Pango kubwa kati ya haya matatu limetengwa kwa ajili ya kuwasafisha magharibi wa jamii ya Bamahaya kabla ya zoezi la upashaji tohara kuanza.
So the people around here, they still circumcise their young boys traditionally. So during that time of circumcision, the old men who are going to do the work of circumcision are requested to come and isolate themselves inside here, inside this cave for 14 days, day and night. While they stay here, the society around here under Abamahaya, they will still organize how the people who are doing the work of circumcision are supposed to get their food.
Pango la tatu ambalo ni dogo kwa zote linatumika kwa majukumu mbalimbali. Mwanzo linaaminika kuwa pahala patakatifu.
As much as it's the smallest cave, but it's a place where so many people in this society will come and do their praying over there. It's a shrine. Most people will come and do their praying inside here, this cave. The Isukha people, most of our four and four forefather would come and pray over here. But even right now, we might receive visitors, or we may have visitors with intention of praying. We will not direct them. They'll just take a walk. But if you follow them, you'll get them. They have reached here, doing their praying over here. So when you ask them, they will tell you that vile waliingia tu kwa hii cave, walisikia tuko na Uwepo wa Mungu.
Pia hutumika sana kuwa pahala pa kurekebisha tabia, kando na kina mama wenye utasa kulitumia kujitakasa ili waweze kupata watoto.
It's also a correcting center. For example, when something bad has happened in this society, for example, prolonged drought, children from same family having a child, they will encourage both the two, the girl and the boy, mostly the girl to give birth to the child, and then the child will be taken to that cave where old men and old mothers will be requested to come and do guiding and counseling over there. Not able to have a birth, to give a child, they will request you to come and pass inside that cave. And when you believe, you go back at home, you believe you are going to have a child.
The Crying Stone ni kivutio kikubwa kwa watalii hasa wanaozuru kaunti ya Kakamega. Wito wa kuiboresha kutolewa ili wafaidi kiuchumi wakazi wa eneo hilo. Brenda Wawire, West TV, kutoka Ibumahaya, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.